Na hapo jana mtakumbuka kwamba aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alikamatwa na maafisa wa DCI na kufika kule kuhojiwa na wale walalamishi pia wakapata kuzungumza katika makao makuu ya DCI. Na kwa sasa hii leo amefikishwa mahakamani katika mahakama ya JKIA na kesi hiyo inaendelea kusikilizwa, na kwa sasa kikao hicho kuna mengi ambayo yamejiri kufikia sasa, na wale ambao ni mawakili ambao wanamwakilisha Rashid Echesa wamezungumzia stakabadhi ambazo DCI inasema kwamba zilipatikana katika gari ambalo lilikamatwa pia hapo jana ama lilichukuliwa hapo jana na maafisa hao, wakisema kwamba kuna stakabadhi ambazo zinamtia hatiani Rashid Echesa ambazo zilipatikana katika gari hilo, na kuna mengine mengi ambayo yanafaa kuchunguzwa nje ya nchi hadi katika taifa la Marekani. Maanake wale walalamishi, mmoja wao ama mlalamishi mkuu alikuwa ni raia wa Poland ambaye alikuwa anaishi Marekani, na kuna baadhi ya uchunguzi ambao unafaa kufanywa kule nchini Marekani, na wakisema kwamba watakuwa wakitaka muda zaidi kwenda kule kupekua pekua kabla ya kuendelea. Na kwa utetezi wale mawakili wake wanasema kwamba haitafaa kwamba ama haifai kwamba alikamatwa kabla ya uchunguzi wote kukamilika, kumaanisha kwamba wanahisi alikamatwa mapema na anaendelea kukaa kizuizini, na wao wangependa aachiliwe pale ambapo uchunguzi huo unaendelea. Hebu tupate kusikiza kidogo yanayoendelea katika kesi hiyo, alafu tutakuwa tukiendelea.
Applicant has brought this application under is a right, refers to rights which have their own limitations. I invite Your Honor to look at Article 49(1) G H of the Constitution. Your Honor, the authority that has been presented before this Honorable Court, Your Honor, fortifies the application before you.
Naam, kwa hivyo ndio kesi hiyo ambayo inaendelea kwa sasa, na wale ambao wanadai kwamba walikuwa wametapeliwa na Rashid Echesa alipokuwa waziri wa michezo wanasema kuwa tayari walikuwa washamtumia shilingi milioni 11.5 za Kenya, lakini kwa uzima walikuwa wamepewa kandarasi ya kuwasilisha stakabadhi na vile vile silaha na baadhi ya vifaa vingine vya kijeshi vyenye thamani ya shilingi dola milioni 358 ambao ukitafsiri kwa pesa za Kenya ni kama shilingi bilioni 40. Kwa hivyo ni kesi ambayo inaendelea. Leila Mohamed yuko pale anafuatilia na atakuwa akitujuza mengi kwa kina zaidi hapo baadaye kidogo kuhusiana na atakayojiri katika kikao cha leo, mawakili wa Echesa wakitaka aachiliwe kwa dhamana wakati ambapo uchunguzi katika kesi hii unapokuwa ukiendelea.